Unajua kwa sasa hivi kila mmoja atajaribu kuzungumza cha kwake na atakiona kiko sahihi kwa sababu Azam kadondoka. Mimi siamini kama Azam angevuka kwenda kwenye hatua inayofuata tungesikia ya maneno. Ni kama msiba tu. Mtu akifariki kila mmoja anajaribu kuzungumza la kwake. Na kila ambalo linazungumzwa kila mtu anaamini liko sahihi kwa sababu msiba umeshatokea. Kwa hiyo the same kwa Azam. Inawezekana shida isiwe kocha. Hata kama Gamondi ambaye anasifiwa leo angeenda kwenye kikosi cha Azam, yawezekana Azam hiyo ingetolewa. Yawezekana pia hata kocha ingekuwa Guardiola, Azam bado ingetolewa. Lakini hebu tujaribu kuangalia kiundani zaidi, nini shida ya Azam? Tumtazame Azam kwa mapana, sajili ambazo amezifanya. Hebu tuachane na hizi kuwapa watu kupeana kazi kwa kufahamiana.
Kama ambavyo alisema Julio.
Ya. Kuna familia, kuna timu ambazo zinaongozwa na familia alafu bado zinafanya vizuri tu, si ndio eh? Mimi siamini kama kufahamiana kunaweza kukaikwamisha timu direct. Bado kuna vitu vya kiufundi ambavyo mwalimu alipaswa kuzungumza zaidi. Atuambie kiufundi kwenye dakika 90 Azam ilikwama wapi. Hata kama timu inaongozwa na mjomba wake ndo alienda kusababisha goli. Ndo alishindwa. Ya, inaongozwa kwa kufahamiana sawa, lakini we have 90 minutes na zile ndo tunazotaka tuzizungumzie sasa. Kwenye dakika 90 tangu Tanga Azam alikuwa na shida gani? Msimu unaisha. Unajua mimi kuna wakati nijaribu kuzungumza na watu. Wakati msimu unaisha, Azam kuna maeneo ambayo walihitaji kwenda kufanya maboresho kabla ya kwenda kwenye mashindano maalum. Eneo namba 1 lilikuwa ni eneo la mabeki wa kati. Ni eneo ambalo walipaswa kufanya maboresho. Hilo ni eneo namba 1, eneo mama. Lakini eneo namba 2 lilikuwa idara ya ulinzi kiujumla. Nikisema idara ya ulinzi nazungumzia golikipa, lakini pia walinzi wa pembeni. Kabla ya kwenda kusajili viungo na washambuliaji, Azam walipaswa kuhakikisha haya maeneo matatu. Bahati mbaya sana ikawa vice versa. Azam kwenye eneo la ulinzi hawakufanya maboresho mazuri kama ambavyo walifanya eneo la katikati na eneo la ushambuliaji. Wakati ligi inaisha, Azam tunajua kuna James Akaminko ambaye alikuwa ni best midfielder. Hakuna mtu ambaye alikuwa amzungumzi James Akaminko kwamba huyu ni mchezaji hatari, ni kiungo hatari. Lakini bado waliingia sokoni kusajili kiungo pia, Faisal Salum, si ndio? Wakati msimu unaisha, tulifahamu Azam wana kiungo hatari, Sospeter Bajana yuko pale mzawa. Nakumbuka kuna wakati mpaka alihusishwa kwenda kwenye kikosi cha Simba, si ndio? Alikuwepo mtu alikuwa anaitwa Isa Ndala, alikuwepo Yahya Zaidi. Hao wote ni viungo ambao walikuwa hawana shaka, lakini Azam bado waliopti kwenda kumchukua yani Kibangala, si ndio? Msimu unaisha, watu Azam ina Prince Dube, tunafahamu ni mshambuliaji mzuri, na takwimu zake hakuna ambaye hazifahamu, si ndio? Tunafahamu Azam na Idris Mbombo, takwimu zake tangu akiwa Zambia alienda Misri, tunafahamu ni striker ambaye ana uzoefu, lakini bado Azam akaopti kwenda kumuongeza Arsan Diawe. Lakini tulikuwa tunafahamu Azam wana mawinga ambao ni hatari sana, si ndivyo? Walikuwa na nani huyu bwana mdogo anatokea pembeni, Tepu Edinho eh? Yeah, Kipre walikuwepo na Kipre. Kipre alikuwepo pale, lakini Idi Suleiman Nado yuko pale, si ndio? Lakini alikuwepo pia huyu ambaye alimtoa Coastal Union, nani? Abdul Suleiman Sopu. Lakini bado Azam waliopti kwenda kumchukua winga pia kutoka kwenye kikosi cha Raja Casablanca kama unakumbuka. Nakupa picha, walienda kuongeza wachezaji maeneo ambayo yani halina shida Kiufundi, huna shida kwenye hiyo maeneo.
Maeneo ambayo yana wachezaji.
Turudi kwenye eneo la ulinzi. Azam kwenye lile eneo walikuwepo na eneo la ulinzi, hasa beki wa kati. Mtu ambaye alikuwa anacheza kwa, alikuwa ni beki kweli kweli, alikuwepo yule ambaye alistaafu, Agrey Morris. Agrey Morris alikuwa anacheza na yoyote. Daniel Lemo alikuwa anacheza naye. Kuna kipindi alikuwa anacheza na Msindo pia alikuwa anacheza naye. Yaani ilikuwa kuna kipindi alikuwa na yule Mzanzibari, lakini baada ya kustaafu kwa Daniel Amoah, Azam hawakuwahi kuwa na mtu ambaye anafiti kwenye eneo la katikati. Hii ikawa ni shida namba moja kwa Azam. Madhara yake walienda kwenye pre-season Tunisia, tuliona Azam anaruhusu magoli, si ndivyo? Wakaenda kwenye ngao ya jamii, tuliona Azam wanaporuhusu magoli. Wakaja kwenye mechi ya kwanza kwenye ya Confederation Cup, tuliona wanaporuhusu magoli. Eneo la katikati hawana beki imara. Beki ambaye anatumika ni Edward Charles Manyama. Sisemi kwamba ni beki mbaya, no, lakini Edward Manyama kwanza kwa muda mrefu tumemwona akiwa anatumika kama mlinzi wa kushoto. Kuanzia akiwa kwenye kikosi cha Namungo, baadaye akaondoka akaenda kwenye kikosi cha Ruvu Shooting. Edward Manyama tunamfahamu kama mlinzi wa kushoto. Baadaye yuko Azam alianza kutumika kwenye eneo la mlinzi wa kushoto. Baada ya kustaafu kwa Aggrey Morris, wakaanza kumlazimisha awe anatumika kwenye central channel. Sio beki mbaya, lakini kuna wakati ana errors, ana delay kwenye kufanya maamuzi, ana delay kufanya pressing, ana delay kufika kwenye matukio, lakini ana delay kufanya movement, off the ball movement, anachelewa sana wakati mwingi. Hii ikawa Azam wanaanza kujua wao wenyewe. Lakini kosa la pili, Azam walinzi wa pembeni tangu aondoke Nicholas Wakiro Wadada na huyu nani huyu Nicholas Wadada huyu ambaye never huyu alikuwa Mzimbabwe huyu ambaye sasa hivi yuko kwenye kikosi cha Singida Big Stars, somebody no, sio Tigere, mlinzi wa pembeni huyu, mlinzi wa kushoto, ya nitamkumbuka vizuri. Azam hajawahi kuwa na walinzi wengine wazuri wa pembeni. Walimsajili msimu uliopita Nathaniel Chilambo ambaye ni mchezaji wa ndani. Ni mchezaji mzuri lakini bado huoni ile energy yake ni kubwa kiasi hicho. Lakini wamemsajili pia huyu beki wa pembeni kutoka Kameruni, lakini uwezo wake bado. Kwa hiyo eneo lote la ulinzi Azam, mtu ambaye una uhakika naye ni Daniel Amoah peke yake, au wengine ni wa kuungaunga sana. Kwenye mpira always tunabelieve kitu cha kwanza ni kujilinda kwanza. Usiruhusu goli. Usiporuhusu goli, goli lako ataanza kufunga hata kipa. Dakika ya 90 utaenda kupiga kona, kipa atapanda kwenda kushambulia, atagonga kichwa, utafunga goli. Utaondoka na ushindi wa goli 1-0. Tayari una uhakika wa kuondoka na matokeo.
Ukiangalia kwenye benchi la ufundi, maana ni sehemu ambayo pia watu wanaizungumzia sana kwa sasa hivi. Benchi la ufundi la Azam Sports linazungumzwa, pengine mwalimu alikuwa anahusika kwa asilimia kubwa, anachangia kwa asilimia kubwa kwa Azam kuferi msimu huu, jinsi ya upangaji wa kikosi, jinsi ya mbinu ambazo anazitumia kwenye michezo ambayo ameshacheza mpaka sasa hivi.
Kwanza tuweke sawa, nilikuwa namzungumzia Bruce Kangwa. Tangu aondoke Nicholas Wakiro Wadada na Bruce Kangwa, Azam hajawa na ma fullback wazuri ambao wana daraja la wachezaji hawa. Tunamzungumzia Yusuf Dabo, kocha mkuu wa Azam, kwamba hajatengeneza mkakati mzuri kuelekea kwenye mechi ya Azam. Unajua bahati mbaya sana kocha ni kama mwalimu shuleni. Wanafunzi wakifaulu wanapongezwa wanafunzi wenyewe, lakini wanafunzi wakiferi lawama zote zinaenda kwa mwalimu. The same kitu ambacho kinaenda kufanyika kwa Azam. Yusuf Dabo alifanya kila kitu kwenye mechi ya Azam kuhakikisha Azam inapata matokeo, lakini makosa yake alidelay kufanya kusoma mchezo na kufanya maamuzi. Azam alianza kuongoza goli 2 ndani ya dakika 10. Baada ya kufunga lile goli la pili, mwalimu alipaswa kuibadili nidhamu ya michezo. Unajua kila mchezo una nidhamu yake na mchezaji anaenda kuzingatia ile nidhamu ya mchezo. Naamini nidhamu ya mchezo kwenye mechi ile ya kwanza ilikuwa ni kwenda kuattack tupate ushindi. Si ndivyo? Umeshapata magoli mawili tayari. Nini ambacho kinafuata? Badilisha nidhamu ya mchezo. We need to defend rather than attacking. Tumesha attack, tumejihakikishia magoli mawili. Si ndio eh? Sasa tunachokifanya ni kuangalia kujilinda. Kwenye ile game Yahya Zaidi alicheza muda mrefu sana, lakini kuna wakati hakuhitajika sana kwenye eneo la kudefend. Baada ya kupata magoli mawili, mwalimu alipaswa kubadilisha mbinu, alipaswa kubadilisha mpango kazi wa namna ya kucheza na Bahir. Labda inawezekana hapo ndo engo ambayo inabidi alaumiwe mwalimu. Lakini otherwise mimi siamini kama mwalimu ana mchango mkubwa sana, matokeo makubwa sana ya kuanguka kwa Azam.
Sababu ya Azam kuanguka ni sababu za muda mrefu, sio za muda mfupi. Yaani hatuwezi kuichukulia tu mechi ndo ambazo wamefanya Azam apoteze.
Tumemwona kocha Julio amegusia hii zaidi ya mwalimu, ukizungumzia kwamba Azam wanapewa wanafanya kazi kishikaji ama wanapewa kazi kishikaji, ni kwamba moja kwa moja kwa asilimia kubwa watu watazungumzia zaidi kwenye benchi la ufundi. Benchi la ufundi ambalo yupo Yusuf Chippo na mengi ambayo yanazungumzwa sasa hivi. Hata ukiangalia kwa kile ambacho amekiongea kocha Julio, wengi wanakuambia anajipigia chopuo yeye apewe Azam kwa sababu amezungumziwa zaidi mambo ya wazawa hapo ndani hapo, kwamba kwapo wazawa ambao wanaweza kuifanya Azam ikafanya vizuri, tofauti na hao ambao mnachukua kama Dr. Ongala alijaribu kwa namna yake, Azam ilikuwa inaonekana inapata matokeo. Lakini pia komenti nyingi sana za watu ambao wanaziona na taarifa za ndani za chini chini zinazungumzwa zaidi. Huenda Pep Guardiola Mnene Juma Mgunda akipewa nafasi kwenye Azam alinaweza akafanya makubwa zaidi, ama kama sio Pep Guardiola Juma Mnene, nafasi hiyo apewe hata Suleiman Matola aliyekuwa kocha msaidizi wa Simba Sports Club. Ukizungumzia kwa hao makocha wazawa ambao nimekutajia kama ambavyo inaelezwa, unadhani ni kocha gani mzawa endapo akipewa nafasi katika kikosi cha Azam anaweza akajaribu kufanya mabadiliko, lakini pia akaita ile hamasa ya wachezaji kupambana, Azam kuweza kufika mbali, kama sasa hivi imeshindwa japo msimu ujao
Mimi nadhani sasa hivi Azam wangeachana na habari za mabenchi makocha, wabaki kwenye malengo ambayo yamesalia. Unajua kuna ule msemo anasema miruzi mingi humpoteza mbwa. Yaani huku kupiga miruzi, mara huku napiga mluzi, huku napiga mluzi, mbwa anachanganyikiwa, shindwa pa kwenda. Kwa hiyo sio wakati sahihi kwa Azam kuanza kusikiliza maoni ya watu mbalimbali. Kusikiliza maoni, kila mmoja atazungumza cha kwake. Yusuf Dabo yupo, amekosa ngao, ametolewa kwenye shirikisho. Hebu wabaki kufocus naye kwenye malengo ambayo yamebaki. Wamebaki na mashindano mawili tu, Ligi Kuu na Azam Sports Federation. Naamini kuna malengo ambayo walipewa huko. Hizi maoni haya kila mmoja atasema cha kwake, na yuko huru kuzungumza anachokiona, kwa sababu yeye anachokiona. Lakini kama management ya Azam, mimi naamini ni wakati ambao wanapaswa kufocus zaidi. Ni wakati ambao kuangalia tulijikwaa wapi, namna gani tunaweza kuwa imara zaidi. Makocha wamebadilishwa sana kwenye kikosi cha Azam, lakini hatujaona mafanikio. Hebu wajaribu kwenda chini na kukitazama kikosi chao. Juzi niliona taarifa ambayo inaonyesha wanataka kumsajili beki wakati
baada ya kutolewa?
kabla ya dirisha la usajili ili kufungwa. Naamini huo utakuwa ni uamuzi wa busara sana kwao. Na ni engo ambazo mimi nimekuwa nikipiga kelele kwa muda mrefu sana. Lakini sio beto.
Hivi kama ungekuwa bosi wa Azam na wasajili ambao wachezaji ambao umewasajili wote, benchi la ufundi, wachezaji, hivi kuna kitu gani ungekifanya kwa kipindi hichi ambacho mishahara kwa sababu Azam ni timu ambayo moja kati ya timu ambayo inalipa mishahara mikubwa mno wachezaji wao. Ungefanya kitu gani? Timu tunaona timu nyingine, mataifa mengine wanaweza wakatoa adhabu kwa wachezaji na benchi la ufundi, labda kukata, kupunguza mishahara, kupunguza bonus zile ndogo ndogo ambazo wachezaji huwa wanapata. Kama ungekuwa ni mmiliki wewe wa Azam, ungefanya kitu gani kwa hichi ambacho kimetokea?
Cha kwanza ningedili na mtu ambaye alipendekeza usajili. Kwa sababu mimi si mpira naona na shida yake naiona. Azam wali mismatch kwenye usajili. Walisajili watu ambao hawakuhitajika kwenye kikosi. Energy ambayo alikuwa anaitoa Faisal Salum walikuwa na uwezo wa kufanya kina Isa Ayundala.
Ungedili na scout, tuseme scout au
Sijajua kama wana scout au ni nani ambaye anatoa mapendekezo ya usajili, lakini huyu alikuwa wa kwanza wa kudili naye. Lakini cha pili, unajua mimi naamini sana kwenye wale wachezaji wa Azam wote ni watu wazima. Kuna wakati management ikae chini kwanza na kuzungumza na wachezaji, achilia mbali, yani benchi la ufundi lisiwepo, viongozi wasiwepo, hebu mmiliki awachukue wachezaji akae naye kikaangio.
mheshimiwa mwenyewe
Yaani mheshimiwa mwenyewe hebu achukue Azam, wale wachezaji wa Azam, hebu tuzungumze.
Balesa mwenyewe, kama anavyofanya Mohamed Dewji, ndio pengine anakutana na wachezaji wanazungumza.
Kuna kipindi hebu tuzungumze kwanza shida ni nini, kwa sababu we have everything here. Tuna kila kitu. Tuna uwezo, tumeleta wachezaji kina Faisal Salum ambao walikuwa naimba huo. Why leo waje kufeli Azam?
Sio kama unanielewa vizuri eh? Hao akina Prince Dube wamekuwa bora sana, kwa nini wafeli? Hao akina Idris Ilunga Mbombo wamekuwa bora sana kipindi wako huko Nkana wapi, wamekuwa bora, kwa nini waje kufeli hapa? Kwa hiyo pale naamini angeokota vitu viwili vichache ambavyo tunaweza kupata starting point. Unajua sometimes football unaweza kuzungumza kwa nje tu, sisi tunachukulia poa poa, lakini mule ndani yawezekana kuna mambo mengine ambayo sisi hatuyafahamu, ndio mazito yanasumbua.
Yanaendelea.
Unajua si wa Tanzania tuna issue za yani ukitazama kitu tu unakuwa umeshajitengenezea majibu tayari. Ah, pale itakuwa kocha pale. Unajua ndani ya timu kuna nini? Ah, pale Yusuf Dabo au Popat anazingua pale. Unajua Popat na namna gani anaipambania ile simu, anaipambania ile timu. Kwa hiyo kuna wakati hata sisi tunapaswa kuwa na utulivu kwanza wakati tunazungumza mambo. Tunapaswa kuwa na utulivu. Kwa hivyo mimi siamini kama kuna mtu ambaye anaenda pale Azam anapenda Azam ipoteze. Yaani Popat hiyo miaka yote awe anataka Azam tu iwe inafeli. Yaani kwa makusudi iwe inafeli. Ila sisi unajua tunazungumza mambo hizi hizi tu, kwa sababu mimi nimeishi kwenye mpira muda mrefu ujue. Mimi najua pale wanapeana kazi kishikaji. Ushikaji wewe unaujua? Ushikaji ndio unaenda kuingia kwenye pitch dakika 90. Kuna wakati unajua hivi vilabu kuna wakati ndani vinakuwa na vitu vizito. Kuna wakati nilikuwa na chat na mtu mmoja alikuwa anacheza Morocco. Amecheza Morocco akaondoka kule. Nikamuuliza why watu so far sio Mtanzania. Yuko ni Mnyoranda. Nikamuuliza kwa nini East Africa ni wengi wakienda Afrika Magharibi mara nyingi wanafeli, hasa zaidi Morocco wanafeli wanarudi. Akaniambia watu wengi wanaamini sisi ni wazembe, lakini kuna vitu vingine huwezi ukavizungumza. Vitu vinatutesa. Yaani hata ile hamasa ya kuingia uwanjani ucheze mpira inakuwa hamna. Yaani ni kama siku ukiwa na stress afu uambiwe ukafanye kazi, kazi inaenda poa. Lakini wewe kwenye dakika 90 zile hujui, wewe unachukulia poa tu, umekuja na mambo yako, majibu yako kichwani. Wale wachezaji ni wanadamu, kuna vitu vya siri ambavyo wanavipitia, vingine hawezi kukuambia wewe. Sio kama unanielewa eh? Kwa hiyo tulipaswa kuhandle hivi vitu vyote, then tuje sasa kwenye football. Kabla ya kwanza kuangalia sijui wanapeana undugu, wanapeana kirafiki, sijui figisu, then hasa mwenyewe ikaipoa kwanza. Tukishatoka hapo, so watu wa mpira tunaona, unaona Azam ina shida ya defender, ina shida beki wa kushoto, beki wa kati. Maliza hizo eneo, alafu twende tukaingia dakika 90. Tuongeze hizo figisu ambazo wanazitaka wao za Simba na Yanga. Alafu turudi sasa kwenye management bonus tuone Azam haitofanya vizuri. Kwa hiyo at the end of the day tusishe, unajua mara nyingi sisi wa Tanzania tunapenda kuzungumzia mpira kimazoea. So, yani mimi leo hii nikiona JKT Tanzania kafeli, nasema hii ni klabu tu kwa sababu mpya lazima ifeli tu hiyo. Hatujui JKT Tanzania kuna nini. Sijui kama unanielewa vizuri eh. Why mmoja bato huyu afeli? Mimi sitaki kuamini, yani hata wale wachezaji wao wa Azam wenyewe wanajua mwaka huu mmoja wa msimu ambao walisajiliwa wachezaji wengi ni wakubwa ni msimu huu. Naamini walikuwa wanapambana namna yoyote kuhakikisha wana qualify wanafika hatua nzuri, lakini wamedondoka. Tusizungumzie nyepesi. Ile Azam ni big issue ambayo tusichukulie poa poa ujue. Yani tusizungumze tu kwa sababu tuna mic. Tusizungumze tu kwa sababu tuna mdomo. No, tunahitaji kuwa watulivu sana namna ya kuassess hili jambo. Naamini Azam wenyewe wangekuwa kama wanajua 100% kocha katufelisha, leo Dabo asingekuwepo Tanzania. Wangeshamuondosha muda mrefu, lakini wanajua ni jambo ambalo kwanza halipaswi kwenda nalo haraka, unapaswa kwenda taratibu, lakini I believe mwisho wa siku Azam ana uwezo wa kuitengeneza timu ikarudi kwenye ushindani pia.